Anaona kwamba haya ni matatizo ambayo yanaigharimu timu yangu, yanagharimu mashabiki wanaosafiri na timu, wanaolipia tiketi, mashabiki wanaokuja viwanjani, lakini pia yanawagharimu viongozi wanaohangaika na timu. Hakuna mitume pale, wale ni watu ambao wana hasira, wanakasirika. Kwa hiyo ni reaction ambayo ilikuwepo ndani kwa muda mrefu, lakini ni lengo.
Kikosi kipana mnacho.
Asi tuna kikosi kipana, siwezi kufananisha na timu nyingine huko. Mimi nakwambia majeruhi tuwapata sisi Young Africans ndani ya msimu huu. Haya majeruhi wachezaji zaidi ya 8 ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, na kama sio kwanza basi wana rotate kwenye kikosi cha kwanza. Angeapata mtu Fudenge, niamini mimi sasa hivi ameacha kwa pointi 12.
Wanasema na wao wanao. Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Ulipo tupo kuzungumza michezo, niko sambamba na Baraka Yanga hapa atuambie mara tu baada ya kushuhudia nasema nyundo kutoka masaa 72 Diarra kufungiwa michezo mitatu, namna gani wanakwenda kuathirika na adhabu hiyo, lakini pia na faini ya milioni 2. Maneno yamekuwa mengi mtandaoni, adhabu aliyopewa Diarra ni ndogo. Moja kwa moja tusikilize maoni ya Baraka Yanga anazungumza nini. Karibu Baraka Yanga, mambo vipi?
Fresh kabisa Cosmo, poa.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mwema, tuko vizuri, tuko salama, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Umependeza, makula uzi wa maana kabisa.
Vitu vya Yanga na nyinyi ongereni pia Global Studio nzuri, mashallah. Naona hata mimi mwenyewe na feel comfortable kuongea, so appreciation kwenu.
Okay, karibu sana.
Asante, asante ndugu yangu.
Lolote?
Mimi siwezi kukosa mambo ndugu yangu. Yaani kifua kina vitu vingi. Mimi mtu wa mpira, mimi shabiki wa Yanga, sawa, mimi mwandamizi, kwa hivyo vitu kukosa la kuongea kwenye football ya siwezi kukosa la kuongea.
Nimejaza mengi. Na hivi tumeshuhudia leo imetoka barua ile nakwambia ya vifungo.
Kama kawaida kamati ya masaa 72 eh? Tumeona nguvu za watu wa mpira, nguvu za wadau, nguvu za mashabiki zimewafanya wakafanya sasa kidogo ili jambo kwa haraka, maana tumezoea wakiwa wanafanya delaying, lakini kidogo wameona kuna haja ya kutoa majibu au kutoa wanasema nini za adhabu zao kwa haraka ya. Kwa of course ni jambo zuri. Kamati ya masaa 72 inabidi ifanye kazi ndani ya masaa 72.
Binafsi umepokeaje? Umeridhika na kile ambacho umekiona?
Of course mimi kama shabiki wa Young Africans kumuona Diarra, Djigui Diarra nje ya uwanja binafsi yangu ni kitu ambacho sijapendezwa. Lakini ukija kwa kama mdau wa mpira, kama shabiki wa mpira ambao tupo kwa ajili ya maslahi ya mpira wetu, lakini pia ukuaji wa soka letu na kutamani kuendelea kuwa na mpira ambao una fair play, una discipline, nadhani ni sawa kwa kutoa adhabu kwa ule uvunjifu wote labda wa fair play, lakini pia kutokuonesha discipline na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinafanya kazi na kamati ya masaa 72. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona ni sawa, lakini sisi watu wa mpira au sisi mashabiki, hoja yetu kubwa ama matamanio yetu makubwa ni kuona haki tu inatawala. Tunatamani kuona yani wao kufanya kazi kama kamati ya masaa 72, sisi tunaunga mkono, tuna support, lakini tunachohitaji ni usawa. Unajua hivi vilabu vyetu ili tuwe comfortable, ili mtu ajifeel kwamba hii anaopewa ni adhabu kulingana na yale aliyoyafanya kwa lengo la kurekebisha, lazima kuwe na usawa. Lakini ukishakuwa na double standard kidogo kunakuwa na shida. Kwa hiyo nimeona adhabu ambayo amepewa Diarra, nimeona adhabu ambayo amepewa referee wa mchezo wetu, kibendera wa mchezo wetu, lakini pia na nimeona adhabu ambazo amepewa Simba, na timu gani tena, kuna timu nyingine ndogo ndogo imepewa adhabu.
Wamepewa ni Simba.
Yeah, wamepewa adhabu. Nadhani kati ya zile timu ndogo ndogo zilizopewa adhabu Simba wakiwemo. Kwa hiyo sawa.
TRA pia.
Yeah.
Kwenye uwiano hapo sasa, umeona hizo adhabu pengine zinafanana na makosa ambao wameyafanya wachezaji?
Of course kwa upande wangu mimi naona ni sawa kwa sababu Djigui Diarra amefanya kosa la kumzonga mwamuzi, of which ni kitu ambacho kinatokea sana katika mpira wetu. Yaani sio tu mpira wetu, Lakini hata Ulaya tunashuhudia mechi kibao tu, maamuzi yasiporidhisha wachezaji wa kumzonga referee ni kawaida. Mimi nadhani ni kosa alilofanya Diarra ambalo limefanya aadhibiwe au apewe adhabu hiyo kulingana na ile reaction yake kwa mwamuzi, ni kitendo cha yeye kuzuiliwa, lakini still akawa anaendelea kumzonga referee.
Inaonekana kwamba kwa Diarra imekuwa sasa too much, mara kwa mara ya matukio yamekuwa yakitokea.
Ukisema too much kwa Diarra mimi naweza nikakukatalia kwa sababu sije kushuhudia akipewa adhabu, sije kushuhudia akiwa na kadi nyekundu. Kwa kuna issue ya discipline, Diarra he the best player kwa ligi yetu ya Tanzania na ni player wa mfano, lakini pia ni identity ya ligi yetu ya Tanzania. Tunaona sasa hivi kupitia Djigui Diarra watu wanaiheshimu ligi ya Tanzania kwa yale ambayo anayafanya kimataifa. Kwa hiyo ukija katika nidhamu yake, mimi sioni kama kuna changamoto, angekuwa ameshapewa adhabu au ameshawahi kufungiwa ama kadi nyekundu. Ila tu kitu ambacho watu Diarra wanashindwa kumuelewa, ila ukiwa mtu wa mpira, ukiwa mtu ambaye upo kwa ajili ya kutazama mpira kwenye positive way, utamuelewa Diarra. Diarra amekuwa ni mtu wa kwanza kiwanjani ndani ya dakika 90 kung'amua makosa ya waamuzi, na mara nyingi huwaga anakemea at the point, sio mpaka outcome itokee. Kama unakumbuka mechi ya Simba, Diarra alilalamika pale tu mwalimu alipoushika ule mpira na kaanza kuongea na kibendera na referee kwamba hili mnalikalia kimya, outcome yake inakuja ni kweli, imeenda move, mwisho wa siku imekuja kusababisha goli, sijui umeelewa. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye anaona zaidi, ana concentrate zaidi na mchezo, lakini pia he is a professional player and international player. Maana yake anajua sheria, kanuni, taratibu na hata baadhi ya vitendo ambavyo kuvitafsiri vitendo ambavyo vinaendelea uwanjani. Sasa Diarra amekuwa ni mtu wa kuonesha ama kukosoa, sawa, maamuzi mingi ya hovyo ambayo yanafanyika ndani ya mechi za Young Africans. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kitendo chake kile cha kuonesha makosa ya mara kwa mara, na sio hapa tu, hata katika mechi ya timu yake ya taifa, amekuwa ni mtu ambaye hawezi kutolerate kuona makosa ya waamuzi yanayojirudia rudia, na huwa anafanya vile kwa ajili ya kuonesha kwamba nimeliongea hili mara ya kwanza mapema, ili inapokuja kutokea outcome yake au effect yake tayari tumeshaongea. Diarra ameshalalamikia sana waamuzi, ameshawakosoa sana waamuzi kwamba kuonesha mnachokifanya sio sahihi, sijui umeelewa. Na kweli mwisho wa siku kuja kuangalia yale aliyolalamikia Diarra yanakuja kutolewa adhabu, sijui umeelewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliaccumulate vitu vingi sana kwenye kifua chake ambavyo anaona kwamba haya ni matatizo ambayo yanaigharimu timu yangu, yanagharimu mashabiki wanaosafiri na timu, wanaolipia tiketi, mashabiki wanaokuja viwanjani, lakini pia yanawagharimu viongozi wanaohangaika na timu, wanaopambana na timu. Kwa hiyo yeye kama mchezaji ambaye ni wa kwanza kuona akiwa uwanjani, lazima akemee, lazima aongee, sijui umeelewa. Sasa kile ni product ya ule kupuuzia kwao kwa namna ambavyo Diarra anajaribu kufikisha ujumbe mara kadhaa, mwisho wa siku akawa anapuuza. Ndio maana mwisho wa siku imekuja akaamua sasa kuonesha ni namna gani amekuwa ameghadhibika, ni namna gani kama mchezaji, na tunajua mpira ni mchezo ambao unatumia nguvu, hisia, akili. Kwa hiyo anachoka na ni binadamu, sio hakuna mitume pale, wale ni watu ambao wana hasira, wanakasirika. Kwa hiyo ni reaction ambayo ilikuwepo ndani kwa muda mrefu, lakini ni lengo tu la kurekebisha, hakuwa na lengo lingine lolote baya, ila ni kwa sababu aliaccumulate maumivu ya muda mrefu, ndio maana ameweza kufanya.
Lakini Baraka hapo hapo anasema kwamba nimeona nimepitia mtandaoni baada ya ile barua, maoni ya wanasoka wengi wanasema kwamba Diarra adhabu aliyopata ni ndogo kutokana na kile ambacho amekifanya.
Of course unajua kwenye ligi yetu changamoto tuliokuwa nayo, Usimba na Uyanga una drive ligi yetu. Yaani kila kinachotokea kinaangaliwa kwenye engo ya Usimba na Uyanga. Hiyo ni changamoto sana. Kwa sababu gani? Mimi nikwambie tu kweli, katika mchezaji namba moja anayechukiwa na mashabiki wa Simba Sports Club ama na timu pinzani, niamini mimi, Pacome hachukii kama anavyochukiwa Diarra. Diarra anachukiwa sana kwa sababu he the one ambaye anaongoza kuiweka Yanga salama muda wote, kwa sababu hana makosa ya kizembe kama goalkeeper, lakini pia anajua kuiorganize team. Ni mtu ambaye anaishusha pressure timu, anajua kuanzisha mashambulizi, ni mtu ambaye ni kiongozi ndani ya kiwanja. Kwa hiyo effect za Diarra ambazo ni positive kwa Yanga ni nyingi ambazo zinaigharimu timu pinzani na hata watani wetu. Kwa hiyo wangetamani kumuona Diarra hayupo katika sehemu ya kikosi cha Young Africans. Hilo ni matarajio yao, hilo ni maombi yao. Tumeshasikia baadhi ya mashabiki wanakuambia pale mtu anaotukera ni mtu ambaye tunamshindwa ni Diarra tu.
Sijui umeelewa? Kwao ni kitu ambacho najijua, ni matamanio yao, angetamani kuona hata anafutwa asiwepo. Lakini sheria zipo hivyo, taratibu zipo hivyo. Wachezaji wengine wakifanya makosa ni mechi 3 na yeye amefungiwa mechi 3. Wakifanya makosa mengine ni adhabu ya milioni 2 na yeye kwa adhabu ya kumzonga refari amepewa milioni 2. Lakini
Selemani Mwalimu kwa kosa alilofanya alipewa milioni 5 adhabu, lakini yeye kapewa milioni 2.
Sawa, mimi naomba niliweke hilo sawa tulielewe. Kosa la Selemani Mwalimu kupewa milioni 5, adhabu ya milioni 5 na Djigui Diarra kupewa milioni 2 ni vitu viwili tofauti ukiviangalia. Unajua yote yanaweza akawa makosa, lakini tunaangalia the root cause. Tunaangalia uzito, lakini the root cause, sababu hasa ya lile kosa. Diarra amekuwa ni mtu ambaye akionesha mara kwa mara madhaifu ambayo kweli wanakuja kuthibitisha wenyewe ni madhaifu. Lakini pia nini kilipelekea afanye vile? Ni uzembe wa refari, sawa? Ni makosa ya refari kukubali goli halali, lakini pia kwenda kutunyima penati halali. Lakini tukija kwa upande wa Selemani Mwalimu, kulikuwa hakuna shida yoyote zaidi ya yeye tu akili yake, nafsi yake ilivyomtuma, sawa, discipline yake mbovu alikuwa nayo, ameenda kumtia mtu kipepsi tena cha shingo. Brother, kuna jugular vein hapa. Daktari sisi tunaelewa, sawa, usitake tuingie ndani. Mtu anaweza kukumaliza hapa. Yaani akikupiga tu hapa, hebu ashumu akikugonga unaweza ukashindwa kumeza mate hapo, mtu unaondoka. Sawa, ile ni committing suicide, anataka kuua yule. Sawa, lakini Diarra alichokifanya ni kuonesha ghadhabu, ni kughadhibika. Katika mpira ni jambo la kawaida. Tunashuhudia refa wa mechi ya Barcelona na Chelsea 2009 alizongwa na Ballack, Michael Ballack pamoja na Didier Drogba na nani huyu na Frank Lampard. Walimkimbiza kabisa, lakini walipewa kadi za njano tu. Kwa sababu gani? Inaeleweka.
Ile tempa ya Diarra kama angeachwa angeweza kuwa mtu pale.
Ile mbidi wajifunze kwa sababu kile, yani mimi kile binafsi alichokionyesha Diarra nimekipenda. Yaani mimi nimekipenda.
Injinia anakwenda kuamlia.
Ya, mimi nimekipenda kweli alichokionyesha. Maana yake watu wana hasira, wanakera watu, maamuzi ya hovyo ambayo yanajirudia mara kwa mara yanaigharimu timu, yanagharimu mashabiki, yanagharimu viongozi. Wao wanakaa wanaangalia, mwisho wa siku wanamfungia mtu mechi moja mbili, inasaidia nini? Tayari umeshaigharimu timu. Young Africans tumedondosha alama 3 tumepoteza kwa sababu ya uzembe wao. Si umeelewa? Sasa lazima tuoneshe ni kiasi gani ambavyo tunaumia, ni kiasi gani ambavyo vinatuumiza, vinatukera. Ndio maana Diarra ameweza kufanya vile. Mimi kwa upande wangu Diarra namchukulia kama shujaa ndani ya Young Africans. Kila alichokifanya, shujaa, kila alichokifanya, niamini mimi, kuna namna tutapunguza makosa ya kizembe ya maamuzi, kwa sababu atajua kama sasa leo Diarra katufanyia hivi, kuna siku atatoka shabiki uwanjani huko juu atakuja kudili na referee. Si umeelewa? Kwa hiyo lile ni somo, ule ni ujumbe umefika kwamba mnayoyafanya watu hawaridhiki nao na hawapendezi nayo. Diarra hajawahi kuwa na shida ya discipline katika ligi yetu. Sawa? Hajawahi kupewa hata kadi nyekundu. Sasa kwa nini akafanya kitendo kama kile? Maana yake ni kitendo ambacho kimekithiri ndani ya mechi zetu, kimekithiri ndani ya ligi yetu. Kwa nini kuwepo na hizi double standard? Sijui umeelewa? Kwa hiyo lazima kuna muda ifike TFF, bodi ya ligi, ambao wao ndio na mamlaka ya kuwachagua marefari, mamlaka ya kuwa train ya marefari, lakini pia kuwapa vibali vya wao kuchezesha. Waangalie refari ambaye anarudia makosa mara kwa mara hafai kwenye ligi yetu. Sijui umeelewa? Kwa sababu hii ligi watu walipambania ikue. Kuna watu wamewekeza hapa, tulikuwa tunatamani wawekezaji wajitokeze. Amekuja GSM amewekeza, amekuja kina Mo amewekeza, amekuja sijui kina Azam TV, watu ambaye to be honest na hapa appreciation kubwa sana, wanafanya kazi kubwa. Sasa let's assume watu wanapambana kuikuza ligi, watu wanapambana kuitangaza ligi, watu wanaipambana kuibrand ligi, alafu nyinyi mnakuja kwa makosa yenu yaliyo ndani ya uwezo kuiporomosha ligi au kuidhoofisha ligi, kwa sababu maamuzi ya ovyo yanaharibu ladha ya mchezo. Yakiharibu ladha ya mchezo yanaharibu ladha ya ligi. Si umeelewa? Mwisho wa siku matangazo, wadhamini wanatoka wapi? Watu wa kuifuatilia wanatoka wapi? Kwa hiyo ifike wakati TFF, bodi ya ligi, waone kabisa hawa waamuzi, wajiulize kwa nini wanafanya hivi. Kama wanawalipa mishahara midogo au posho ndogo, waongezee. Si umeelewa?
Kuna kauli saizi inatapakaa kwamba marefari wamekuwa na pressure kubwa wanapokwenda kuchezesha mchezo wa sasa akiwa anacheza Simba au Yanga, kutokana na namna ambavyo wanatakiwa na mashabiki. Pengine unalizungumziaje wewe kama shabiki?
Of course ni kitu cha kweli, mimi nakubaliana nacho.
Na wanashindwa kufanya maamuzi sahihi.
Sasa hiyo ni shida kwa mwamuzi. To handle pressure ni sifa namba moja ya mwamuzi. Watu wanachezesha finali ya Champions League, watu wanachezesha finali ya kombe la dunia, But they are cool, wana interpret sheria 17 za mpira vizuri. Wewe unacheza mechi ya Simba na Yanga, unacheza mechi ya Simba na Mtibwa, unashindwa kuinterpret sheria. Kwa hiyo there is no excuse. Hapo hakuna excuse kabisa. Lakini tukija kwenye lengo lingine, hawa TFF na bodi ya ligi waangalie pia, wale ni binadamu, wana familia, sawa, wana mahitaji yao. Je, maslahi ambayo wanawapa yanawakidhi? Hebu assume unapewa posho 300,000 kwa mchezo. Mtu anakuja na kuwekea milioni 5, bana nataka tu hapa hakikisha huyu mtu ashindi au mechi inaisha suluhu. Au nakupa 10 ni hakikisha unanipa goli la goli hapa. Either penalty au nini, mimi nashinda hii mechi. Simba Yanga anakuja. Wewe unadhani atashindwa kufanya hivyo? Akiangalia unamfungia mechi 3, mtu tayari ana milioni 10 kibindoni. Minimum maximum advantage. Mtu anachukua hela, anapumzika mechi zake 3.
Pesa kwanza.
Kwa hiyo ifike wakati hawa tuwa train kwanza wawe wazalendo. Kwanza wakae kwa ajili ya maslahi ya ligi yetu. Wajue kwamba wangeweza kutengeneza pesa nyingi sana, sawa, kwa rushwa, wangeweza kutengeneza pesa nyingi sana kwa kutokuwa waaminifu. Lakini tukiwapa mafunzo ya kwamba priority namba 1 ni kuhakikisha ligi yetu tunaisimamisha na tunaipigania kwa kuwa na maamuzi sahihi ndani ya kiwanja, wataweza kugundua kwamba hakuna umaana wa kuchukua hizo rushwa zaidi ya vile kuendelea kuiweka ligi yetu ikae bora na wao wenyewe kuwa na maamuzi bora, pengine atawafanya wakapiga hatua kama kina Arajiga.
Bila kusahau maslahi.
Tumeelewa, bila kusahau na maslahi yao, kama kuna uwezekano waboreshe. Lakini kiukweli tatizo la marefali kwenye ligi yetu limekuwa tatizo sugu sugu. Mimi kuna muda mpaka nawaza, mimi kuna muda mpaka nawaza Cosmo, kuna muda mpaka nawaza hivi ni kweli tu ni rushwa ama kuna maelekezo, ama hivi ni kweli tu ni kwamba hawajui sheria ama makosa ya kibinadamu ama kuna maelekezo nyuma.
Ambalo halijulikani mwisho wake. Yaani maelekezo yapi ukimaanisha?
Mawazo yangu, total dominance ambayo tumeifanya Young Africans ndani ya misimu hii minne. Unajua Yanga hatujamwachia mtu yoyote kikombe zaidi ya kile tulichokipoteza Tanga. Sisi tumechukua vikombe vyote katika misimu minne. Hiyo ni total dominance ambayo haijawahi kufanya timu yoyote katika ligi ya Tanzania bara. Sawa? Simba wakati anachukua back to back mara 4 NBC Premier League alikuwa FA, CRDB ama Muungano sijui nini, watu wengine wanachukua. Lakini kwa upande hii Yanga amekuwa na total dominance. Inawezekana watu wamechoka kuona Yanga anaitawala ligi ya NBC. Watu wamechoka kuona Yanga anaendelea kuidominate hii ligi. Sio, umeelewa? Sasa wanatamani kwa sababu kuna hizi timu, asikwambie mtu, Tanzania ni Simba na Yanga, iwe viongozi wa kiserikali, iwe wanasiasa, sawa, iwe watu maarufu, wote wako katika hizi timu Simba na Yanga. Inawezekana kuna watu wameona bwana sasa hapana. Sasa hii Yanga basi kivyo vyote vile watu wanatia maelekezo na mtu akiangalia anayetoa maelekezo yupo nje, yani ni kitu ambacho kipo nje ya uwezo wake. Basi inabidi wafanye, sababu haiwezekani makosa yajirudie hivi. Mechi za Yanga ndo mechi zinazoongoza kuwa na matatizo ya marefari.
Lakini na Simba nao wanalalamika.
Angalia mara nyingi kwa upande wa Simba malalamiko, angalia kwa upande wa Simba.
Wanalalamika mpaka leo. Kwa nini liwe ni goli na hawajapewa?
Nimetoka kukwambia hapa kabla ya lile kuwa goli, alishika Selemani Mwalimu na Diarra alikemea mapema pale pale, alionyesha na Mwamnyeto akaonesha mtu ameshika.
Ni goli.
Refa alishindwa kuinterpret. Sijui umeelewa? Kwa lile alikupasa kuwa goli kuanzia kwa sababu kulikuwa na foul before. Sijui unanielewa? Angalia mechi za Simba, angalia waamuzi wanaofungiwa kwenye mechi za Simba. Utakuja kugundua wengi ni kwa sababu ya kuinyima Simba ushindi au kuikandamiza Simba. Lakini njoo kwa upande wa Young Africans. Sijui umeelewa? Yaani refa sasa hivi wapo very comfortable kuiumiza Young Africans, lakini wapo very uncomfortable kuinyonga Simba. Wanajua akiinyonga Simba kuna shida, kuna matatizo. Lakini Young Africans wanajua tu akina Baraka watapiga kelele, akina Godianga, akina Kevo, akina Kizinga, afu mwisho wa siku itaisha.
Na Simba wanaamini Yanga ndio mna favor, mnapewa, mnabebwa kwa bodi ya ligi.
Hiyo unajua Simba na Yanga kama mapacha vile. Kila mtu anamuona mwenzake kama vile, lakini mwisho wa siku tuweke numbers. Mechi zangu na mechi zake, zipi zinaongoza kuwa na makosa ya waamuzi, sawa, ambayo yanatunufaisha sisi. Ukija kuangalia mechi za Simba nyingi makosa ya maamuzi yananufaisha Simba. Lakini ukija kuangalia kwenye mechi za Yanga makosa mingi ya waamuzi yanaikandamiza Young Africans. Sio, umenielewa? Adhabu wanazopewa marefari ambao wanaikandamiza Young Africans ni ndogo. Lakini angalia adhabu wanazopewa marefari ambao imetokea wameikandamiza Simba. Refa anashushwa hadi daraja. Sijui unanielewa? Yaani ina maana kwamba kuna mazingira yanatengenezwa kwamba mwamuzi akiingia uwanjani ajue bora kuinyonga Yanga lakini sio uinyonge Simba. Iko kitu kinaonekana, na hata katika adhabu hizi za kamati ya masaa 72 kimeonekana.
Kimeonekana.
Lakini wao wanalalamika Diarra amepewa adhabu ndogo.
Nimerudi pale pale. Nimerudi pale. Unajua wengi wa Tanzania hatujui mpira, ndio shida, tunatumia hisia na mapenzi, miemko inatuongoza kung'amua mambo ya kimpira. Sawa. Diarra amepewa adhabu, sawa, amekosa. Lakini before ya lile kosa alikuwa yeye ndo mnufaika, yeye ndo alikuwa yupo mwenye haki. Maana yake badala ya kukosa haki yake ndo maana amekuwa na reaction. Kivyo vyote watu wenye haki, wenye akili na wenye hekima lazima watumie busara kwenye kutoa nini maamuzi yale. Selemani hakuguswa na mtu, hakuzinguliwa na mtu, kaenda kamtia mtu kipepsi. Sijui umenielewa? Yaani kaenda kumbutua mtu. The same applied to Soa. Sijui umenielewa? Haya, tuje kwa Diarra. Diarra amefanya vile badala ya kuona amesukumwa na bado limewekwa kuwa goli. Yanga tumepata penati na bado haijawa penati. Maana yake nini? Kulikuwa na kitu kilikuwa kinamuumiza na ambacho kilikuwa ni cha halali, na hata wamekiri kwamba ile ilikuwa ni penati na pale Diarra amesukumwa. Sio, umeelewa? Kwa lazima mtu kama huyu kwenye adhabu umwangalie. Ngoja nikwambie kitu kwa taarifa yao, kama walikuwa wajui, TFF na bodi ya ligi, kwa mtazamo wangu, walikuwa wanatamani mechi ya dabi ingekuwa hapa karibuni hapa. Mimi ndo nakwambia. Na hii bila watu kupigia kelele hizi adhabu zitoke haraka. Hizi adhabu mngekuja kushangaa zinapita baada ya mwezi ndo inatoka, kwa sababu mechi ya Simba imekaribia au mechi yote ya mtani imekaribia. Nakwambia ni kwa sababu tumepiga kelele akina Baraka, wamepiga kelele akina Kevo, kina Godi, kina Kizenga, kina Nasoro, kina Uchebe.
Kwamba mlikuwa mnajua kabisa adhabu Diarra anahitaji, anastahili adhabu na itoke mapema.
Sisi watu wa mpira, sisi watu wa mpira tunaona kabisa kosa alilofanya ni kosa la kinidhamu. Sisi umeelewa?
Kwamba mlikaa mkawa kula tunasubiri Diarra apewe zake.
Tunataka tuone adhabu. Kwanza tulikuwa tuna mawili. Tunataka tuone adhabu itatoka kwa wakati, lakini pia tulikuwa tunasubiri kuona adhabu zitatoka kwa usawa. Sawa, sio unanielewa? Yale mambo ya kuwapa wachezaji wa Yanga adhabu kubwa kuliko wachezaji wa Simba, tulikuwa tunasubiria tuone itatokea. Sio umenielewa?
Kilichotokea?
Kilichotokea sio hicho, wamejishtukia na yote kwa sababu tumewapigia kelele. Ngoja nikwambie Sisi sio ndogo, imetoka adhabu sawa.
Adhabu imetoka ndogo.
Milioni 2 kwa kosa, nimepewa milioni 2. Sio umeelewa? Ndio tunachokiona kinachotokea. Lakini pia adhabu ya kufungiwa michezo mitatu. Niweke wazi, niweke hii. Naomba hii very important. Sawa. Kumbukeni wachezaji wanasajiliwa na timu. Timu zinawalipa mishahara, accommodations, sijui na welfare zao zote. Timu anakuwa responsible. Sijui umeelewa? Mchezaji anapokuja kwenye timu maana yake ni kuitumikia timu. Mshahara anaopata ni kwa ajili ya kuitumikia timu. Kwa TFF na bodi ya ligi kwenye adhabu zao za masaa 72, ile kamati ya masaa 72, lazima waangalie hizi adhabu tunazozitoa, sawa, zitaendana na kile ambacho klabu inapaswa kunufaika nacho kwa wachezaji, kwa sababu ile ni personal issue ya mchezaji. Sawa? Angalia itakavyomgharimu klabu endapo ukitoa adhabu zisizokuwa na mpangilio, adhabu za kukomoa. Mtu anakosa mechi 5 kama Baka kipindi kile. Uone kama umegharimu Young Africans ambayo inalipia kila kitu cha Ibra Baka, mkataba wa Ibra Baka, kila kitu, mshahara, kila kitu analipia. Kwa tulikemea vile, tutaka adhabu ziwe na lengo la kujenga, sio za kukomoa, ziwe na standard ili klabu nao isiumie kulingana na adhabu hizo za masaa 72. Sio unanielewa kosa?
Nakupata vizuri sana. Nadhani kwa hapo tuishie kwenye mada hiyo hapo. Tumalize na hili kuhusiana na sasa mnakwenda kumkosa Diarra mechi 3. Mchezaji muhimu sana, golikipa namba 1. Huku una Msheri lakini pia una Masalanga. Pengine mnaathirika kwa namna gani ama bado imani kubwa kwa Msheri na Masalanga?
Kwa sisi timu yetu Young Africans, tunaamini ili uwe timu kubwa lazima uwe na kikosi kipana. Ndio maana umeshuhudia Young Africans tumekuwa na majeruhi mengi sana katika kipindi cha karibuni, lakini bado hatujaweza kupoteza mchezo. Maana yake kikosi kipana, rotation inatusaidia kuweza kumudu, kuweza kubato na watu. Kwa hata zinapotokea changamoto, na ndio maana ipo hivi, na Watanzania leo wanabidi waelewe. Kipa ni tofauti na mchezaji wa ndani. Kipa namba 2 anakuwa ni kipa wa mbadala. Maana mbadala unaelewa? In case huyu hayupo ndio utacheza. Sio mchezaji wa ndani kwamba kuna siku refa kocha kaamua kusema nimpumzishe huyu. Haipo hivyo. Kipa anakuaga kipa ni huyu mmoja. Kwa hiyo linapotokea shida na tatizo kama, ndio maana kuna kipa namba 2, namba 3. Sijui maana yake, umenielewa? Ndio hapo na wao ni muda wao wa kuonesha uwezo wao. Sijui unaelewa? Na sisi mpaka tunamsajili mchezaji anakuwepo kwenye kikosi Young Africans, kwa sababu Young Africans standard yetu inajulikana, ni timu ambayo imejipambanua, ni timu ambayo tunafanya usajili ambao unatusaidia. Sawa. Kwa hata mchezaji ambao tunamleta kwenye timu yetu tunahakikisha kwamba kwenye nyakati zote anaweza kutusaidia. Kwa kuondoka kwa Diarra, sawa, hayupo Michel, Yupo Masalanga. Tunaamini ni makipa wazuri, ni makipa ambao washa play part yao na washaonesha uwezo wao mara kadhaa kuonesha kwamba wanastahili kucheza ndani ya Young Africans. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kuto kuwepo kwa Diarra kwa Young Africans, kwa upande wetu sisi kama mashabiki, kama wadau, tunaona kabisa hakutokuwa na lile pengo ambalo ni kubwa, pengine linaweza kuigharimu timu yetu, kwa sababu tayari tuna makipa ambao tunaamini wana uwezo na walisha prove kwamba wana uwezo wa kuiweka Young Africans salama. Kwa hiyo sijaona kama kutakuwa na changamoto kubwa, lakini Diarra ni Diarra. Huwezi kumfanisha Diarra na kipa mwingine yoyote. Of course tunajua uwezo wake wa kuanzisha mashambulizi, tunajua uwezo wake wa kuitengeneza safu yake ya ulinzi kuwa imara na kuwa na makini muda wote. Tunaelewa namna gani ambavyo anajua kuwa kusave timu yake, sijui umeelewa, kufanya yani kumfanya adui ama au mpinzani kuumiza kichwa badala ya kumpita beki, kwamba anajua kuna kazi ya kukutana na Diarra. Iko kitu tunakijua, sawa, lakini all is well, huu ni mpira, sawa. Lazima tujue kuna ups and down, kuna muda huyu atakuwa yupo, lazima ambao walikuwepo tuliowaamini na kuwasajili watumie nafasi hiyo naweza kucheza.
Kifupi, kikosi kipana mnacho.
Asi tuna kikosi kipana, siwezi kufanisha na timu nyingine huko. Mimi nakwambia majeruhi tuwapata sisi Young Africans ndani ya msimu huu. Haya majeruhi wachezaji zaidi ya 8 ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Na kama sio kwanza basi wana rotate kwenye kikosi cha kwanza. Angeapata mtu Fudenge. Niamini mimi sasa hivi ameacha kwa pointi 12.
Wanasema na wao wanao.
Nani? Hebu nitajie.
Jeraha mwaka mzima.
Nitajie. Mara ya mwisho ni mchezaji ambaye kila mechi kubwa anaumia. Anawasaidia nini?
Yakubu Suleiman.
Nani?
Yakubu.
Wewe ushawahi kumuona Yakubu Suleiman? Mimi nakutajia Prince Dube, nakutajia kina Pacome Zouzoua, nakutajia kina Depu, watu ambao wana magoli 6-6, wana assist zaidi ya 3. Nakutajia mtu Dickson Job, Ibra Baka. Angalia watu ninaokutajia mimi ni watu wazito. Watu wanaona impact yao kwenye timu unaiona. Sasa wewe angalia watu ambao wameaffect hadi performance ya timu ya taifa. Wewe unaona jana timu ya taifa imesalambia.
Hebu tuishie hapo.
Mimi nakwambia ukweli, kwa hiyo ifike wakati mjue kwamba Yanga tuna level yetu, standard ambayo tumeset Africans sio ya hawa watu wengine. Na ndio maana hata wachambuzi ambao wamepewa bahasha, wametumwa kuikosoa Young Africans, wanaikosoa kwa kuilinganisha Yanga na Yanga, kwa sababu wanajua Simba bado hajafikia level ya kulinganishwa na Yanga kwa sasa, bado hajitafute.
Na wao wamesema hawajilinganishi na nyie, washafanya mengi makubwa. Jana nilikuwa nazungumza na meneja hapa.
Sasa zilipendwa hizo, alishafanya mengi makubwa, alifanya mengi makubwa kwenye nchi Nyerere. Na kashakufa huko.
Wanasema kila
Watu wamefanya kina Nyerere ameshakufa. Sasa hivi kuna nani? Tuna Mama Samia. Sasa wewe nani? Angalia timu yako ulikuwa nayo sasa hivi. Unafanya nini? Ranki ya FIFA kila siku wanashuka. Wameanza kuwa watano, wakaja wa sita, wakakuja wa saba, wana sasa hivi wa 10 huko. Si umeelewa? Young Africans anatoka huko 18, kaja 12, sasa hivi nasikia sijui wa 11. Anaenda tu. Yanga anakwenda. Na hapo kumbuka ana mazingira ya hovyo yanamzunguka kwenye ligi ya NBC. Sio umeelewa? Kwa hiyo mimi nawaambia Yanga na Simba ni vitu vili tofauti. Level ambayo tumeiseti Yanga ni kubwa.